Ni katika ziara ya mkuu wa mkoa huo alipotembelea jengo hilo mkoani Dar es Salaam na kubaini changamoto mbalimbali, ambapo amemwagiza mkuu wa wilaya ya Ilala kuandaa mkakati huo utakaosaidia kuboresha mazingira ya kibiashara kwa wafanyabiashara hao.
Maelekezo yangu nimewaambia hawa uongozi, na sasa hivi ni kwamba huu mradi uko chini ya jiji la Dar es Salaam jipya hili, acha lile la zamani. Na huyu mkurugenzi niliyemtambulisha kwenu kwa usimamizi wa mkuu wa wilaya, hawa hawajawa hata na mpango mkakati wa kuboresha eneo hili. Kwa hiyo nawaagiza waje na mpango mkakati wa kibiashara wa kuendeleza eneo hili, mpango wa muda mfupi, mpango wa muda wa kati na mpango wa muda mrefu.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza kero za wafanyabiashara hao, Makalla ameuagiza uongozi wa soko hilo kufuatilia kero hizo, ikiwemo deni la muda mrefu ambalo jengo hilo linadaiwa, ili serikali iweze kuongeza pato la taifa kupitia tozo za jengo hilo.
Meneja na timu yako, kabla hamjafika kuchomelea mageti, kaeni na wafanyabiashara wanaodaiwa, muyaweke mambo vizuri, wajikomiti namna ya kuweza kulipa hizo pesa. Swala lingine, haya mlioyaeleza, kwa kweli machinga kama machinga hahitaji kwenda kuwa na degree na masters au PhD. Machinga yuko smart. Machinga ndo anaweza jua sasa hivi niuze ice cream au niuze mwamvuli. Hahitaji degree kujua hivyo vitu. Machinga anakwenda na anataka hela yake aipate kwa siku hiyo ili apate kipato ale.
Baadhi ya wafanyabiashara wa Machinga Complex wakaeleza changamoto zao.
Ile kauli ya wafanyabiashara wasibuguziwe popote watakapokaa, hiyo ndio iliyosababisha wengi wakaondoka kwenye jengo hili wakaenda kukaa barabarani.
Mfano mimi natengeneza juisi na maziwa. Ukitaka utengeneze maziwa umchemshie mtu, ni kama nataka kikombe kimoja nataka uchemshe hapo hapo umpe hapo hapo. Sasa inalazimika kwamba nipande juu niende nichemshe maziwa kikombe kimoja nirudi, na ngazi ni ndefu.
Soko hili mfumo wake ulivyojengwa, limejengwa kama supermarket. Hizi kuta unazoziona hizi, umeona watu walivyosimama wote, ukuta uko juu yao.
Machinga Complex ni mradi uliobuniwa na halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kuwaweka sehemu moja wafanyabiashara ndogo ndogo na kuweka jiji katika hali ya usafi na serikali kuongeza pato kutokana na shughuli zinazofanywa na wafanyabiashara hao.